Huyu jamaa anaitwa Ray, anasindikizwa na mama yake kwenda kushiriki mashindano ya hatari, yani mashindano ya kifo yanayojulikana kama The Long Walk. Nchi nzima itakuwa inatizama hilo tukio live kwenye TV, na atakayeshinda zawadi yake sio pesa tu, bali atafanya kuwa mtu mkubwa sana kwenye hiyo nchi, na umaarufu wake utakuwa mkubwa pengine hadi kufika dunia nzima. Na kubwa na la mwisho, ataomba ombi moja ambalo nchi yao itamtimizia. Ilikuwaje mpaka hiyo nchi ikaunda mchezo wa hatari namna hiyo? Nchi hiyo ilikabiliwa na vita miaka kadhaa iliyopita. Taifa liliteketea na mabomu yaliteketeza kabisa majiji, watu walipoteza maisha, lakini mbaya zaidi umaskini ulilikumba hilo taifa. Mashindano haya ndiyo tumaini pekee kwa vijana wengi maskini, lakini ni watu 50 pekee ndio wanaochaguliwa kila mwaka kushiriki hilo shindano. Yaani iko hivi, ni kundi la vijana 50 ambao inawapaswa watembee hadi mmoja atakaposhinda. Wao ukichoka unabwaga manyanga, unawacha wengine waendelee na safari. Huo ndo mfumo wa hili shindano. Sasa anamsindikiza hadi wanafika eneo la shindano. Mama mwenyewe ana wasiwasi, anahofu kuwa atampoteza mtoto wake, maana ameshashuhudia mashindano mara nyingi na vijana wengi wanaoshiriki hayo mashindano huwa hawatoboi. Hivyo anamsisitiza sana kijana wake ajitahidi arudi salama nyumbani, maana ni mjane na kijana wake pekee ndio tegemeo la maisha yake. Basi anamwaga naye anaondoka nyumbani na Ray anaingia rasmi sehemu ya shindano. Hapa anakutana na jamaa mmoja anaitwa Peter ambao damu zao zinashabiana, wanashika urafiki kwa haraka. Lakini kuna watu wengine mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti ambao wote wamekuja kushirikia mashindano wakitegemea kuwa watapata chochote kitu ambacho wanakitazamia. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, anaingia jamaa mmoja anaitwa Meja. Huyu ni afisa wa jeshi ambaye ndiye anasimamia hili shindano. Anapofika anaanza kuwagawia tagi ya chuma ambao ina namba zao za ushiriki, lakini pia anawapa saa maalum ambazo zitakuwa zina track jinsi wanavyotembea. Baada ya kuwagawia, anawapa hotuba. Anawaambia, taifa letu limeharibika baada ya vita, watu hawana kazi kabisa, lakini mashindano haya yameleta matumaini na nidhamu kila mwaka. Tatizo la nchi yetu sio maskini bali ni uvivu. Hivyo mashindano haya yapo kukumbusha wewe kama kijana kuwa uvumilivu na nidhamu ndio njia pekee ya wewe kuishi. Kanuni ni hii, unapaswa utembee zaidi ya maili 3 kwa saa, na ukipunguza spidi utapewa onyo, na ukipewa onyo mara 3 basi unaondolewa kwenye mashindano. Na ili kufuta onyo moja inabidi utembee saa nzima bila kupunguza spidi. Ukipewa maonyo mawili inabidi utembee masaa 2 bila kupunguza spidi hata kidogo, ili uweze kuyafuta hayo maonyo. Na baada ya kusema hayo, anafyatua risasi hewani, alafu hizi njemba 50 zinaanza mashindano, na ni mwendo wa kutembea kufuata hao wanajeshi wenye silaha. Haya mashindano yana usalama kweli? Hey! Ni kuomba subscribe ili upate movie zetu kila tunapopost. Haya sasa tuendelee. Hizi saa zina track speed ya mtu aliyeivaa. Kwa hiyo ukipunguza inatoa ujumbe kwa wanajeshi kuwa fulani amekiuka masharti. Hivyo wanaanza safari na ndivyo hivyo mashindano yameanza. Yaani ni mwendo wa kutembea hadi siku mtakapochoka. Yaani haya mashindano yana sharti moja tu, ni kutembea. Ukiona ukimbie ni sawa, lakini hakuna kupunguza speed. Huyu jamaa anaitwa Bakovich, yeye ana tabia za ovyo ovyo sana. Ana mambo ya kijingajinga, yani yoyote yule anamtukana. Wakiwa njiani wanatembea, kuna jamaa watano wamejitenga, wametengeneza selection yao fulani ya mabeste. Wanaelewana sana. Sasa huyu jamaa kipindi anaikagua saa akajikuta amepunguza spidi, akapewa onyo la kwanza. Kwa hiyo inambidi atembee saa nzima ndipo afute ile onyo, la sivyo anaongezewa lingine. Sasa ni mwendo wa kutembea na kupiga story. Huyu mchina anaitwa Hank, ni dogo fulani mstaarabu, afu ana story nyingi za kuvutia. Yaani ndiye anawachekesha kwenye hilo kundi, kila anachoongea watu wanamcheka. Huyu Bakovich kamba yake ya viatu ikalegea, akainama kuifunga, akapigwa onyo la kwanza, akaongezwa tena la pili, ila anataka kuongezwa la tatu, akawa ameshamaliza, akasimama akaondoka. Ina maana ukipigwa hayo maonyo matatu, sio kwamba tu unaondolewa kwenye mashindano, isipokuwa unauawa kabisa, hakuna salia mtume yani. Basi vijana wana energy na vibe la kutembea kwa sababu bado ni mapema, hawajatembea sana. Huyu Peter anachomoa sigara ili aivute, mara anasikia oya, nipe pafu. Ah, si ulisema wewe ni church boy, umesaliti kanisa? Ah, Biblia haijasema chochote kuhusu tumbaku wewe. Yaani kiufupi ni vibe. Huyo church boy anaitwa Beka. Wote ni wacheshi yani. Yaani kikosi chenyewe wamependana sana. Yaani ni kama familia, utazani wamekuja kwenye mashindano wakiwa pamoja. Yaani wanaishi kama familia. Na kwenye hicho kikosi chao akaongezeka dogo mwingine ambaye aliona vibe lao, basi akajiunga nao. Pindi wanaendelea, huyu dogo anaitwa Kali, msulu kambana. Kwa kuwa Peter ana huruma akarudi nyuma kumsaidia, lakini dogo ni mdogo sana, hajazoea kuhimili mikiki mikiki. Hivyo akashindwa kabisa kuhimili, na kwa kukata tamaa akakaa chini, na hilo ndo likawa kosa lake. Mwanajeshi akaja akampiga ya kichwa na ndo ukawa mwisho wake. Peter ndo kushangaa, si hii iko serious namna hii?
Yaani kila aliyeshuhudia ile tukio anatetemeka kwa sababu ni safari ambayo haina mwisho. Yaani mwisho wake ni mpaka wenzako wote wafe ubaki wewe peke yako. Yalopita sio ndo ile tugange yajayo, safari inaendelea. Huku mabesti nao hawajakata tamaa, wanatiana moyo. Ukisikia kiu unaomba maji, mwanajeshi anakupa. Wao hawana tatizo kabisa. Kikubwa wewe usipunguze spidi. Yaani hata ukihitaji kujisaidia iwe haja ndogo au kubwa, wewe unajisaidia hapo hapo. Hakuna eti cha kupewa muda ukajisaidie, huo muda hawana. Safari ni kuendelea huku wanaendelea kupiga stori zaidi. Kuna jamaa hapa maskini alikuja kwenye mashindano akiwa mgonjwa, ugonjwa ukapanda. Kipindi ameanguka, huyu mpumbavu anaitwa Bakovich anamtania, hey, tunakuja kwenye mashindano likiwa ni gonjwa lione kufa huko tupunguzie idadi. Yaani jamaa ana furaha, kifo cha mwingine kwake furaha kwa sababu watu wanapungua. Huyu Beka akamind, wewe ni mpumbavu hivi, wewe ni mtu kweli wewe? Watu wameanguka afu unafanya ujinga ujinga, zamu yako inakuja. Kwani Bakovich hata anajali? Yaani hana muda. Polisi wakammalizia huyo jamaa, safari kuendelea. Yaani wanapita kwenye mabonde, milima, ili mradi tu ni safari. Kumbuka nikwambia Bakovich ni mpumbavu sana, upumbavu haukukoma. Akaanza kumchokoza dogo fulani hapa. Sasa kimbaumbao hivyo unataka ushinde pesa upeleke wapi? Dogo akachukia, akajaribu kumpiga ngumi akamkosa. Akarusha tena nyingine akamkosa. Au mabeste wakamshauri dogo, achana naye huyu asikupotezee muda. Lakini Bakovich akawajibu kuwa wao watulie, hayawahusu. Jamaa wala hakuchoka, akaendelea tena na matusi. Safari dogo akamaindi sana, akarudi na kasi tena kupiga ngumi, ila kulingana alikuwa na kasi kubwa, akateleza akaanguka, akajikuta ameanguka vibaya, hivyo akashindwa kabisa kuamka. Hivyo wanajeshi wakammalizia hapo hapo. Beka ndo kumgombeza Bakovich, wewe Bakovich pumbavu sana, wewe umesababisha dogo amekufa, wewe amesuhusiki bana, ni ujinga wake. Ye kwa nini apigane? Tulikuja hapa kupigana. Kipindi bado wanabishana, huyu jamaa alikuwa na tumbo la kuhara, sasa anaharisha kweli kweli hapo barabarani, nguvu zikamuishia akaanguka. Mjeda naye akamalizia hapo hapo, asisumbue watu. Usiku nao huo ukaingia, usiku wa kwanza, yani wametembea mchana kutwa. Mabeste nao wanazidi kuliwazana. Unajua ukitaka kutembea haraka haraka tembea peke yako, ila kama unaenda mbali zaidi basi mtembee mkiwa wengi, na ndo kanuni jamaa wanaitumia. Sasa kipindi bado wanatembea wakakutana na mkosi. Unajua mkosi, wakakutana na bonge la mpando, na kama unavyojua mpando kuupanda ni kazi kweli kweli, na hakuna kupunguza spidi. Ukipunguza spidi wewe umeisha. Ise watu walikufa, yani watu wanaanguka tu wanaachwa nyuma, wanaanguka tu wanaachwa nyuma, kila saa ni milio tu ya risasi, yani watu waliisha sana. Sasa huyu jamaa katika harakati za kutembea akajikuta ameteguka mguu, mguu wake umevunjika. Maskini sijui atafanyaje, lakini wanaume wakajikaza hadi wakamaliza huo mpando, na hatimaye alfajiri ikafika na kukapambazuka. Huo usiku wameamka watu wengi sana, kiufupi wamepungua mno. Safari bado inazidi kuendelea. Huyu dogo mguu wake ulikuwa umeteguka, ana hamu ya kuendelea, lakini ndio hivyo mwili hautaki tena, akaanguka chini kwa sababu hawezi tena, na hapo na yeye akamaliziwa hapo hapo. Na mpaka sasa jamaa wametembea maili 100. Ni hatua ndefu, sio mchezo kabisa. Jamaa mmoja akaona usinitanie, akachoropoka kutoroka, lakini alipiga hesabu vibaya, kabla hajafika mbali wakammalizia pale pale. Yaani hapa hamna kutoroka, hilo ni kosa la jinai, bora tu uwe mpole. Safari inaendelea. Basi wakapiga piga story, wakapeana vibe, wakaanza kushangilia huku wanatukana jina la Meja. Meja mshenzi sana, Meja mshenzi sana. Lakini wanajeshi wao hawagusi, wao wanataka tu uanguke ndo wakumalizia hapo hapo. Basi huo mchana ukaisha na hatimaye usiku wa siku ya pili ukafika. Jamaa wamechoka kweli kweli, Mungu naye akawasaidia, mvua ikanyesha, angalau kidogo inawaongezea energy. Wakatembea usiku kucha na kukapambazuka tena. Huo usiku pia watu wengine walipotea. Sasa huyu Beka akabanwa, hivyo akainama ajisaidie. Basi akajisaidia fasta fasta, afu akaamka. Kipindi hicho ameshahesabiwa mara mbili, bahati yake angeisha pale pale huyu. Fasta fasta akaenda kujiunga na wenzake. Kwa vile hajajisafisha kabisa, basi akawa ananuka. Wenzake wakamwambia, mwanangu tunakupenda lakini kidogo say, hebu sogea mbele kidogo bwana, upepo kupige pige mwana. Jamaa akakimbia huko mbele asiharibu hali ya hewa hapo. Yaani jamaa wanaishi kwa upendo kama familia kabisa. Hurei akaanza kusimulia kuwa amekuja kwenye mashindano ili kulipiza kisasi kwa sababu baba yake aliuawa na Meja kisa kufundisha vitu vilivyokatazwa, na vitu alivyokuwa anavifundisha havikuwa vibaya, lakini ndio hivyo tu, jeshi lilikataa. Kwa hiyo akishinda haya mashindano ataulizwa anahitaji afanywe nini, yeye ataomba tu kumuua Meja. Hilo ndo ombi lake, hahitaji kitu kingine zaidi ya hapo. Ana hasira na kisasi kizito sana kwa huyu Meja. Wakawa wanapiga story huku kazi inaendelea. Huyu jamaa ameshatembea sana hadi miguu yake imechoka, hawezi tena kuendelea. Yaani mwili wake umekataa. Yaani roho inataka, mwili umekataa. Akaona ngoja nidandie kifaru. Saa ngapi? Mwanajeshi akambutua, alafu kipindi ameanguka kifaru hicho kikampitia miguu, alafu wakammaliza pale pale. Mwingine naye akapita kama vile amepagawa, akaanza kuvua tu nguo. Huyu mpumbavu anaona kama hiyo ni starehe, eti anapiga picha. Sijui hata toboa, sijui anajiaminia nini huyu. Yule jamaa kufika mbele akaamua kukimbia waepe wanajeshi. Saa ngapi? Kwani alifika mbali sasa. Wanajeshi wakammalizia pale pale. Usiku ukaingia, jamaa wameshatembea sana zaidi ya maili 200, Hizo. Huyu Mchina Henke amechoka sana, yani amechoka kabisa, ajiwezi, yani hadi analia machozi. Akakata tamaa, akarudi nyuma, akaenda akajikabidhi kwa wanajeshi, wakammaliza pale pale. Yani watu wanazidi kupungua. Beka akarudi kumchukua, lakini Peter akaona nitapoteza watu wawili dabu hapa. Akarudi kumchukua Beka ili amtoe hapa apunguze kizaazaa. Wakatembea sana hadi alfajiri. Hiyo ni siku ya 4. Yani imagine siku 4 mfululizo unatembea kwa spidi ile ile, yani hata upunguzi. Hii ni hatari sana. Sasa Bakovich akaanza kujipendekeza, wanangu mmejitenga nyewe wenyewe, mimi hata mnishirikishi kabisa, amnisemeshi, hata mimi nahitaji kusemeshwa na mimi ni mtu. Jamaa akamwambia ni matendo yako, lakini mnisamee, sitaki kufa mimi nikiwa hivi, sitaki kufa nikiwa nachukiwa kabisa. Ongea na jamaa zako wanikubali mimi, naye niwe sehemu ya kosi lenu. Huyu Peter akamkubalia, akasogea kumpa taarifa Peter. Kumbe Bakovich ameshachoka, akaenda mbele yao spidi sana, alafu akafika akasimama kuangalia, alafu akajimaliza pale pale. Habari yake ikaishia hapo. Upuzi waga sio mzuri kabisa, alikuwa anawacheka wenzake, alizani yeye atafika. Yako wapi sasa? Safari inaendelea. Katika harakati za kutembea, kiatu cha Ray kikashindwa kuvumilia, kikaharibika soli, hivyo akakivua, akabaki na socks peke yake, akaanza kupiga mguu peku. Unaambia hiyo lami na jua kali sijui inakuaje. Huyo akafika mtaani kwao, mama yake akatoka nje kumwangalia mtoto wake, yani anamlilia sana, ndo anayemtegemea huyo. Safari inaendelea na wamebaki watano tu, watu 45 wote wameisha. Huyu jamaa akachoka, akaona mimi sifi kizembe, akakimbia ili afe na mwanajeshi. Akafika akamnyang'anya bunduki, alafu akammaliza pale pale, lakini ni wengi na akashutiwa akapoteza maisha. Kosi likabaki na njemba 4. Baada ya kutembea muda mrefu, Beka akazidiwa, damu zilikuwa zinamtoka nyingi sana puani, hivyo akakata tamaa, akamwambia jamaa, nyie nendeni bana, mimi mwisho wangu umefika, siwezi tena kuvumilia bana, damu zinanivuja kwa wingi. Kwa uchungu sana wakamwachia, alafu mwisho wa Beka ndo huo. Ah, kweli bingwa anahitajika mmoja, lakini hii imewauma sana. Meja akaanza kuwajaza, wanaume kazeni, kazeni, kazeni. Sangapi wasimrudishie matusi? Ah, mshenzi wewe, pumbavu zako unatuambia nini? Hayo matusi ndo morali, kazeni, kazeni, kazeni vijana. Sasa huyu jamaa anaitwa Stebin, yeye ni mtoto wa Meja, lakini kwa mpango wa kando. Ameishi kwa kunyanyaswa sana, utazani hana baba. Kwa hiyo ana hasira sana, anatamani ashinde haya mashindano ili alipize kisasi kwa baba yake. Yaani huyu Meja watu wengi wanahamnaye sana, lakini hata hivyo hawezi tena kwa sababu amechoka. Kwa hiyo akawaga jamaa na yeye mwisho wake ukafika namna hiyo. Yaani fikiria hadi mtoto wa Meja anafanyiwa namna hiyo. Aisee, ni hatari sana. Mashindano yanaendelea, wamebaki marafiki wawili. Sasa hapa ndipo kuna kazi, nani atamwachia mwenzake? Alafu kwa kuwa mbaki wawili, watu hawataki kabisa kushuhudia kwenye TV, wamekuja washuhudie live. Huu Peter sio binafsi kabisa, akamwangalia jamaa akamhurumia sana, akaamua kubaki nyuma ili jamaa ashinde, lakini yeye akarudi nyuma kumchukua. Bwana, haiwezekani ufe namna hiyo, twende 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 twende. Akagoma kabisa kumwachia, alafu akamwacha jamaa aende, yeye akabaki nyuma. Peter anajua yeye jamaa yuko nyuma yake, kumbe jamaa amesimama. Anakuja kushtuka, jamaa ameshapigwa risasi. Wanajeshi wakaja wakamchukua wakamuinua, alafu Meja akaja akammalizia. Peter akashinda. Aisee, Peter ilimuuma sana, yani katika vitu vimewahi kumuuma, hii ilimuuma. Alafu baruti zikapigwa hewani kama ishara ya kupatikana mshindi. Meja akamwambia omba kitu chochote tukufanyia papa. Jamaa akaomba bunduki. Meja akaamuru apewe. Baada ya kupewa, kwa vile ana hasira sana, akamtwanga Meja. Meja akapoteza maisha. Hii akawa amemlipizia Ray kile kisasi chake, na hatimaye jamaa akashinda kila kitu, heshima, umaarufu na kuwa tajiri mkubwa ndani ya hiyo nchi. Na huo ndo mwisho wa hii movie ya The Long Walk. Hebu niandikie kwenye comment jinsi ulivyoielewa, lakini pia like na kushare kwa wengine ili waipate wajifunze kitu. Siku zote katika maisha usiwe mbinafsi. Subscribe.